Wa wakati wakasikia sauti nao wakatoka. Walitoka katika madhehebu mbalimbali, walitoka katika imani mbalimbali, wakasikia sauti ya mjumbe wa saba, wakaja. Mungu Mtakatifu, tunasema asante Bwana, asante kwa siku ya leo. Mungu Mtakatifu, katika umilele wako uliona ya kwamba siku ya leo itakuwa hivi, itakuwa ni siku ya maombi, itakuwa ni siku ya kukusifu katika nyimbo, itakuwa ni siku ya kutubu. Tunasema asante Mungu Mtakatifu, asante kwa kuwa e Mungu mwenye nguvu, walio wako kamwe hautawasahau. E Mungu Mtakatifu, tunamkumbuka mtumishi wako Yona, e Mungu Mtakatifu, alipokuwa akikimbia uso wako, alipokuwa akitaka kwenda mbali, alijikuta kwamba mwisho na mwisho ilikuwa ni kuzitumika kazi zako tu. Mungu Mtakatifu, Mungu mweza yote, tunaweza tukakumbwa na madhaifu, kazi zako twaweza tukazikimbia, bali kwa vyovyote kile ulichokusudia kwa ajili ya maisha yetu kitatimia tu. Kazi ulizoziweka ndani yetu zitatimia tu. Ee Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, tunakualika katika kusanyiko la Gasorwe, tunakualika katika maisha ya kila mmoja wetu. Nenda ukatende kazi katika moyo wa kila mmoja wetu, nenda ukavunjavunja nguvu za giza, nenda ukavunjavunja mambo ya ulimwengu ndani ya nafsi zetu. Mungu, tunahitaji ujazi wa Roho Mtakatifu, tunahitaji kazi ya wokovu iweze kuonekana. Ee Yesu Kristo, njoo kwetu Bwana, njoo kwa wandugu, njoo kwa wadada. Ee Mungu Mtakatifu, kusanyiko la Gasorwe linahitaji wahudumu, kusanyiko la Gasorwe linahitaji watumishi. Watatoka wapi Bwana? Tunakulilia, tunakuita, tunakualika. Ee Yesu Kristo, njoo kwetu Bwana, ni wewe msaada wetu, ni wewe kimbilio letu. Hatutakimbia, hatutaenda mbali, bali tunarudi ni kwako. Ee Yesu Kristo, njoo utusaidie Bwana, njoo ututendee makuu na maajabu. Oh Seigneur, kusanyiko la Gasorwe halikuanzishwa na mwanadamu. Kusanyiko la Gasorwe halitafungwa na mwanadamu. Ee Yesu Kristo, bali kile tunachokiomba kwa kusanyiko la Gasorwe, leta vipawa, kwa sababu mtumishi wako alituambia tutakapoomba tuombe mengi, tuombe mengi, na sisi tunaomba kwa kusanyiko la Gasorwe karama zizuke. Tunaomba kwa kusanyiko la Gasorwe moto wake. Tunaomba kwa kusanyiko la Gasorwe deliverance total, watu wafunguliwe, waliofungwa na minyororo wawekwe huru. Ee Yesu Kristo, njoo utusaidie Bwana, njoo ututendee makuu na maajabu. Tusibaki katika kibaridi, hapana Bwana, tunahitaji moto wa wokovu, moto wa Roho Mtakatifu ushuke hapa, uteketeze yote yaliyo ya giza, uteketeze yote yaliyo makusudi ya shetani, ili kusanyiko lako Mungu, mtu atakapoingia tu mahali hapa asikie utukufu wa Roho Mtakatifu, asikie utukufu wa uwepo wako mahali hapa Bwana. Njoo utusaidie, saidia waimbishaji, saidia wapiga ngoma, wapiga kinanda. Ee Yesu Kristo, kwa sababu tunakumbuka katika Biblia nabii wako alipokosa upako aliwaambia mwende mlete mpiga kinanda. Ni neno la Mungu. Kinanda kitakapopiga hapa chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu, nguvu za giza zitaruka, nguvu za shetani zitaondoka. Ngoma zitakapopigwa vizuri mahali hapa, yote yaliyo ya giza yataondoka. Tunahitaji yote yawe chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana, mwimbishaji atakaposimama mbele, Roho zilizolala, nguvu za Mungu ziweze kuleta tena moto, tuchemuke mahali hapa, tujisikie tena wokovu, tujisikie tena, Mungu mtakatifu, furaha ya wokovu, furaha ya kukusanyika, furaha ya kuomba, furaha ya kuimba, furaha ya kuhubiri, furaha ya kusikia mahubiri. Oh Yesu Kristo, njoo Yesu, tunakukaribisha. Dhambi zetu kwa kweli ni nyingi, hatutakuja mbele zako tuseme eti sisi ni watakatifu. Hapana Bwana, bali tunakuomba katika kutokuweza kwetu. Ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Unatujua sisi wanadamu tunaanguka kila sana dakika. Hatutakuja tukwambie eti tunastahili, haiwezekani Bwana, bali katika kushindwa kwetu tunaleta huko kushindwa kwetu kwako, wewe utupe nguvu na tutaonekana washindi. Njoo utusaidie Mungu, njoo ututende makuu na maajabu. Kusanyiko la Gasorwe tusichekelewe kwa kushindwa. Kusanyiko la Gasorwe tusichekelewe na madhehebu eti kale kakusanyiko kalishindwa. Tangu wakati gani wana wa Mungu walichekelewa? Wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri kwenda Kanaani, Mungu mtakatifu, lilikuwa ni kundi dogo tu, bali mataifa yalitikisika na wengine walikuwa wanawapatia njia wapite kwa kuogopa Mungu aliyeko pamoja nao. Na sisi leo Mungu yule yule yuko pamoja nasi. Mungu, wewe uliyetenda maajabu zamani haujabadilika, na leo Mungu ule ule, maajabu tunataka tuyaone mkusanyiko la Gasorwe. Tunataka tuone watu wafunguliwe, watu wakombolewe, waliofungwa na pepo mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba deliverance katika jina la Yesu Kristo, yaliyo makusudi ya giza yaweze kuondoka. Yesu Kristo, tunakulilia Bwana, hatustahili kwa kweli, hatujiwezei, bali tunaomba wewe uliyeshinda pale Kalvari, njoo utende maajabu, njoo uoneshe nguvu zako, njoo udhihirishe uweza wako, njoo utende Mungu mtakatifu. Bwana wa majeshi, leta upendo miongoni mwetu tena, pale ambapo tumeibwa na shetani turudishiwe. Ulisema je restaurerai, nitarudisha tena yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na vile vidudu, nitawarudishia tena. Yesu Kristo, yote yaliyoibwa kwa kusanyiko la Gasorwe, tunakuomba uturudishie tena. Upendo uturudishie, nguvu uturudishie, ile furaha ya kukuimbia kwa furaha sana tunaiomba tena. Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, tusaidie Bwana. Hatutajiwezea wenyewe, bali tunahitaji msaada wako. Tunakuhitaji wewe katika maisha yetu. Njoo utusaidie Mungu, saidia wandugu, saidia wadada, tusaidie sote. Kusanyiko la Gasorwe tunahitaji lishimame, lisiwe tu kanisa, bali uwe ni mnara wa mlinzi. Watu watakapotafuta wokovu waupate mahali hapa, kwa sababu ni ahadi ya kizazi. Palipo ujumbe ndipo palipo na wokovu. Njoo utusaidie Mungu, njoo utupiganie, njoo ututendee makuu na maajabu. Mungu mtakatifu, usituache. Labda ni njaa itataka kututoa katika mapenzi yako, bali mtumishi wako alisema, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Bwana wangu? Je, ni njaa? Hapana. Je, ni uchi? Hapana. Yesu Kristo, tunakuhitaji kwa kusanyiko la Gasorwe. Njoo ugeuze mambo, njoo utuzidishie tena, utupe upendo zaidi. Safari hii hatutaimaliza bila upendo. Mtumishi wako anasema ningelipana mali zote niko nazo, bila upendo ni bure. Na huo upendo ni kama hatuna ufunuo, hatutajua nini cha kufanya. Njoo sasa utusaidie Mungu, njoo ututendee maajabu, njoo utuongoze Yesu Kristo. Wanaoongozwa na wewe kama hawawezi potea. Tukiongozwa na mwanadamu tutaishia mpombe, tutaishia mbanamuke, tutaishia mubwizi, tukiongozwa na mwanadamu. Lakini Wewe ukikuya unakamata direction ya gari, unasema munifate sasa, hatutapotea, hatutasahau njia, kwa sababu wewe ni tai mama, ni wewe tai ambaye uko juu yetu. Oh Seigneur Jésus, uko unaangalia unasema, watoto wangu mutulie, hakuna hata danger moja itawafikia ine sioni. Maisha yenu niko nayo mkono. Yesu Kristo, tunaamini. Wakati mwingine tunapitia katika shida, tunasema Mungu alitusahau. Kama Mungu wetu anasinziaka, hapana. Kama Mungu wetu anapumzikaka, hapana. Macho yake yanatutazama kwa kila dakika. Yesu Kristo, kuna mara tunajisahau kwamba sisi ni watoto wa Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Zaidi tunajisahau, tunasema nakosa chakula, afadhali niende kusema uongo. Nimekosa hiki na hiki, afadhali niende kufanya tofauti na neno la Mungu. Utusamehe Mungu, utusamehe kwa kweli, kwa tabia hizo za kibinadamu. Hatujajiona kwamba sisi ni watoto wa mfalme. Utusamehe Mungu mtakatifu, njoo utusaidie Mungu. Kila ndugu na dada aliyefika hapa uweze kumbariki.
Amena.
Hatukuja kutembea, hatukuja kujionyesha tu, hapana. Tulikuja kutafuta msaada toka kwako na tunaamini tumeupata katika jina la Yesu Kristo. Njoo sasa utusaidie wandugu na wadada ambao hawakufanikiwa kufika hapa. Mungu ni unayewaona waliokumbwa na madhaifu, ni wewe mwenye nguvu zote.
Asante Baba.
Tembelea kila mmoja kwa dakika hii na uweze kujisikia kwamba kuna kitu nimekitenda kinyume na neno la Mungu, sitaongeza tena. Tembelea kila ndugu na dada waliozuiliwa na mambo ya kawaida. Mungu mtakatifu, watembelee. Tunahitaji uwepo wako, tunahitaji tukuone, tunahitaji tukusikie, tunahitaji tukuguseguse wewe Mungu wetu.
Amena.
Oh Seigneur, njoo utusaidie Mungu, njoo utusaidie Mungu mtakatifu.
Asante.
Hatuna kimbilio lingine, ni wewe tu.
Amen.
Tutakaposhindwa huko na huko, tutarudiani kwako Mungu. Mtumishi wako Sulemani alipomaliza kulijenga hekalu, alikuomba akasema, Bwana, mtoto wako atakapokuwa ameshindwa huko, akigeukia palipo na hekalu hili, atakapokuomba umsikie toka mbinguni.
Amena.
Yesu Kristo, leo tuko katika hekalu lako, tuko tunakuomba Mungu, utusamehe, utusaidie, utupe nguvu, utujaze Roho yako Mtakatifu, utuwezeshe katika safari.
Asante. Amen.
Tumeyatembelea maisha mengi, wamoja walitembelea haya, wengine wakatembelea yale. Hatutapata msamaha pengine popote isipokuwa ni kwako tu. Njoo utusaidie Mungu, njoo utuwezeshe Mungu mtakatifu.
Amena.
Na wakati mwingine shetani anatuonesha maisha tuliyoyapitia na kutuonesha kwamba yetu yamekwisha, bali kwako Mungu mtakatifu ni wewe mwenye neema, ni wewe unayetoa neema kwa yule umpendaye.
Amena. Asante Baba.
Njoo utusaidie Mungu mtakatifu, tuwezeshe Yesu, tusaidie Mungu mwenye nguvu. Kusanyiko la Gasorwe ni wewe uliona liwe hapa, ukaona wandugu waliotoka mbali na karibu, tukakuja kukutanana. Huyu ni frere wangu, tulikuwa pamoja katika umilele.
Amen.
Mungu tusaidie, Mungu utuwezeshe, Mungu mtakatifu. Tunaposhindwa tusiporomoke limoya kwa limoya, bali tukumbuke mimi ni mtoto wa mfalme, na tuweze kurudi tena hapa. Mungu utusaidie, Mungu mwenye nguvu, utuwezeshe katika safari ya kwenda mbinguni.
Amena.
Hatukuji kutembea hapa, labda muda huu tungeweza kuwa tuko kutere, tuko tunaangalia machi za kabumbu, lakini hayo kwa ujumbe tuliouamini tumeambiwa hayo ni kuyapiga kisogo.
Kweli.
Ndio sababu tuko hapa Mungu.
Amen.
Sasa Mungu mtakatifu, kujitoa kwetu, hizi jitihada zetu ndogo tunazozifanya Mungu, zisitukufie iko bure. Mungu mtakatifu, tusaidie Mungu, tunakusii, tunakulilia Mungu mtakatifu, utuwezeshe kwa kweli.
Amena. Amena. Asante. Kweli Baba.
Hatustahili sisi wenyewe, bali wewe uliyeshinda pale Kalvari ukasema yote yamekwisha. Tusaidie nasi Mungu mwenye nguvu. Asante kwa yote, tunajiweka mikononi mwako. Ibada hii umekuwa pamoja nasi katika nyimbo, katika maombi, yote yaliyotendeka hapa umetuongoza na ukatubariki. Tunasema asante Mungu. Sasa tunataka kurudi manyumbani, uende pamoja nasi Mungu mtakatifu, utubariki, ubariki kila ndugu na dada, utusaidie.
Katika safari ya kwenda mbinguni. Usiku wa leo tutakapolala, tunaomba ndoto za kutoka mbinguni za kutuingiza zaidi na zaidi katika ufalme wa Mungu. Utusaidie, utande hema yako juu yetu, tusikumbwe na pepo za Laodikia zinazotembea usiku au mchana, uweze kutulinda hizo pepo Mungu. Njoo sasa upamoja nasi katika yote, na ibada ya kesho ni unayeiona Mungu, tunaiweka mikononi mwako, kuanzia ibada ya watoto hadi ibada ya wakubwa. Tunaomba uongozi wako kuanzia katika meditation, kuingia mnyimbo, kuingia katika mahubiri, vyote vitakavyotendeka hapa Mungu tunaviacha mikononi mwako, tukiamini ya kwamba kama jinsi ulivyoahidi wana wa Israeli, kama haukuwakusanyisha bure, uliwakusanyisha, ulikuwa na jambo muhimu ambalo ungepashwa kuwapatia. Na sisi tunaamini ya kwamba siku ya kesho tutakapokuja, hatutakuja kukwazika, hapana. Hatutakuja kutoa vilio hapa, hapana. Tutakuja kupatoa furaha, tutakuja kupatoa correction, tutakuja kupatoa ile kusahihishwa. Utusaidie Mungu mwenye nguvu, ukaweze kutujaza kwa mara nyingine siku ya kesho, kwa sababu safari ambayo tuko ndani ni kuongezea kila siku. Haiko kukula limoya tu na kubakia huko, hapana. Ni kukula kila siku ili tuweze kusonga katika safari vizuri. Njoo uwe pamoja nasi Mungu, bariki kila ndugu na dada, na sote uweze kutubariki pamoja. Tunaomba hivyo ni kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.